Lengo la semina hii ni kuwaeleza hatua iliyofikiwa katika maandalizi ya sensa ya watu na makazi ambayo imepangwa kufanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022. Ni matumaini yetu kuwa wote ikiwemo nyie waheshimiwa wabunge mtakuwa mabalozi wazuri wa kutoa elimu ya sensa na hivyo kuwawezesha wananchi wengi kupata elimu hiyo juu ya sensa yetu. Pamoja na kuwa maandalizi ya sensa yamefikia zaidi ya asilimia 80 hadi sasa, kabla ya kufika siku ya kuhesabia watu, tunalazimika kufanya kazi kubwa zaidi ya kuelimisha na kuhamasisha wananchi kujitokeza na kushiriki katika sensa, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa na takwimu sahihi kwa makarani wa sensa. Niwaombe waheshimiwa wabunge tena, kila mmoja kwa nafasi yake, tutumie mikutano yetu tunaifanya kwenye majimbo yetu kuhamasisha wananchi kujitokeza kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022. Napenda kuwaeleza waheshimiwa wabunge kuwa Tanzania ni moja kati ya nchi chache barani Afrika ambazo zimeweza kufanya sensa katika vipindi vyote vya utekelezaji wa mipango mkakati ya Umoja wa Mataifa na kwa kufanya sensa. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sensa ya kwanza ilifanyika mwaka 1967 na hii ya mwaka 2022 itakuwa ni sensa ya sita tangu kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1964. Jambo hili si dogo. Hivyo ni waombe waheshimiwa wabunge kuungana na Tanzania kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maono yake, maelekezo yake, usimamizi wake, hasa katika zoezi hili ambalo sasa tumeanza kwa hatua hizi ambazo mtaelezwa hapa kufikia tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022.
Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana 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 makamisa wetu wa sensa wote wawili, lakini pia wataalamu wetu wakiongozwa na Dr. Chua hapa, kwa sababu sisi wabunge hawajaanza na sisi leo na walitambua umuhimu wetu kitambo kidogo. Kwa hiyo ninawashukuru sana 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 kwa mafunzo mbalimbali ambayo mmeendelea kuyatoa kwa waheshimiwa wabunge katika nyakati tofauti, kwa makundi tofauti tofauti. Lakini sisi ni kundi ambalo ni la muhimu sana kwa sababu tunawawakilisha wananchi wa nchi hii, na kwa sababu sisi ni wawakilishi wao, kwa hivyo hakuna shaka juu ya ushawishi wetu kwenye hili zoezi zima la sensa. Na sisi tuahidi hapa kwa niaba yao tutafanya hii kazi kwa sababu ni jukumu letu, lakini ile sehemu ambayo ni jukumu lenu nyie tutawasaidia, msiwe na wasiwasi. Asanteni sana.
Tunashukuru kuwa makundi yote ambayo tayari tumekutana nayo yameonyesha nia na dhamira ya kusaidia sensa ya watu na makazi. Aidha, kundi moja muhimu katika kila hatua ya utekelezaji wa sensa ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Waheshimiwa wabunge, ninyi na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ndio wawakilishi wa wananchi, na naamini hivyo kwa kuwa ndio waliowachagua. Kwa hiyo mbali ya kuwa ni wajibu wenu kusaidia serikali, lakini pia nyinyi ndio watu sahihi sana kupeleka ujumbe wa sensa kama ambavyo inatakiwa.
Waheshimiwa wabunge, tuna mchango mkubwa sana wa kuhakikisha zoezi la sensa hili linafanikiwa kwa kuelimisha wananchi wetu ili kuondoa mitazamo hasi katika jamii zetu. Jambo jingine la msingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba zoezi la sensa la mwaka huu watakao hesabu ni vijana wetu kutoka katika kata zetu, vitongoji na vijiji, na sio kama ilivyofanyika kwenye zoezi la sensa la mwaka 2012, ambako na pia mwaka huu utatumia vishikwambi na sio makaratasi kama ilivyozoeleka.